Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Ukaribu wa mastaa ama A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava hivi karibuni umeonekana kuweza kuongezeka na kuleta matumaini kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiona tofauti kwa muda mrefu, na hii imeweza kutafsiriwa kwamba kuna ukomavu wa wasanii ambao umeweza kukua ama imeonekana ukuaji wao kwenye tasnia. Ikumbukwe juzi kati Harmonize ameweza kumaliza bifu yake pamoja na Rayvanny na tayari mambo yao yamekaa yako vizuri sasa hivi, na kama ambavyo wameweza kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu wengi juzi kati mara baada ya tukio la Harmonize na Rayvanny kuonekana kwamba amesquash beef yao ni namna ambavyo Harmonize aliweza kumzungumzia Diamond Platnumz kwa kile ambacho amempongeza, kwa maana ya kwamba amechangia mafanikio yake katika muziki ambao amekuwa akiufanya licha ya maneno ya pande nyingi ambazo zinakuwa zinakutana kwenye migogoro, kwa maana ya comments na issue kama hizo kwenye mitandao ya kijamii, nikizungumzia zile pande ambazo zinakuwa zinahusishwa na mashabiki zaidi. So kubwa kuliko juzi kati limetokea mara baada ya Harmonize kuachia albamu yake ya Visit Bongo, ambayo miongoni mwa nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu hiyo ni Single Again, ambayo pia ni Single Again original version, lakini pia na remix imeweza kutokea kwenye ile track list ya nyimbo 14 za kwake Harmonize katika albamu ya Visit Bongo. So issue kubwa imekuja pale ambapo Alikiba ameonekana akiwa gym na gym trainer wake ambaye ni Denzel akiwa na kama kucheza hivi ama kuenjoy wimbo wa Harmonize wa Single Again, kitu ambacho kimeweza kuweka maswali mengi sana ya watu juzi kati, wakaanza kuuliza kwamba inakuwaje, kunani King Kiba ameweza kumkubali Harmonize. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kumaliza tofauti ama namna ambavyo taswira ile imekuwa ikionekana kwa watu wengi ama mashabiki wengi ni siku ambayo nazungumzia siku ya Jumatano, of course tarehe ya 30, tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2023, ikiwa ni King Kiba kutokea Kings Music akiwa anaadhimisha miaka yake kadhaa ya kuzaliwa. Imeweza kufanyika birthday party ambayo imeweza kuwa imefanyika kwenye private wanaita Yashi pande za Mbudia pale, na imeweza kuhusisha mastaa wengi sana, of course wasanii wenzake mtu kama Ommy Dimpoz na wasanii wengine wa Kings na washikaji wengine ambao waliweza kualikwa, watu wa media na kadhalika. So miongoni mwa maswali ambayo Alikiba ameweza kuulizwa ni kuhusiana na namna ambavyo ameweza kuonekana kwamba ana ukaribu gani na Harmonize, na Alikiba ameweza kumkana Harmonize na kusema kwamba hawana ukaribu wowote, kwa maana ya kwamba vile ambavyo watu wengi wanaona, lakini mwisho wa siku imebaki kwenye swala la ukaribu tu ule ambavyo umeishia kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi wameona kama King Kiba ameweza kumkana Harmonize kwa sababu ya watu kuona kama kuna ukaribu fulani ambao wako nao baina yao wawili, lakini yeye ameweza kusema kwamba mtu ambaye anatakiwa awe karibu yake ni ndugu yake ambaye mara nyingi anakuwa yupo kwenye cycle yake. So imeonekana ni kama vile King Kiba ameweza kumtema Harmonize, lakini kila kitu kiko fresh. So.
Kuwa wa kwanza kuzipata video zote ambazo zinakuwa zina trend au habari ambazo zinakuwa kwenye headlines. Hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online. Hakikisha tu umesubscribe na umegusa alama ya kengele. Yaani unachotakiwa kufanya ni kugusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini kabisa ya video yako, na alama ya kengele ambayo itajitokeza iguse, kisha turn on, unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata habari zote ambazo zinakuwa zina trend. Umeona bana, unakuwa unatisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Tuko pamoja. Ciao.